Hapa ni katika kituo cha afya Engusero kilichopo kata ya Engusero wilayani Kiteto mkoani Manyara, ambako familia ya watu 11 ililetwa hapa kutibiwa kwa kula mzoga ng'ombe. Mwenyekiti wa kijiji cha Engusero amefika kuangalia familia hiyo ya watu 11 ambao wamenusurika kifo baada ya kula mzoga huo.
Wenzetu wanaohusika na masuala ya mifugo kwanza waangalie kuanzia kwenye mabucha yetu. Kama ng'ombe ametibiwa siku mbili zilizopita na akaletwa machinjioni, yule ng'ombe asichinjwe. Wamcheki kama ametibiwa bado dawa hazijatoka mwilini, wamrudishe. Kwa sababu pia ni hatari, kama ataenda buchani anaweza akazuru watu wengi. Lakini pia ninatoa wito kwa wananchi wote kwamba ng'ombe yoyote au mfugo yoyote au chakula chochote ambacho hakistahili kuliwa wasile, na hasa ng'ombe wa kujifia. Mara nyingi wanapotibiwa yale madawa ni makali na ni mabaya. Sasa ng'ombe akifa kupitia yale madawa, binadamu akila ni lazima azurike. Hata umbwa wenyewe wanakufa. Tumewahi kuona umbwa wamekufa wakila ng'ombe wa namna ile.
Akizungumzia jitihada zilizofanyika kuhakikisha kuwa watu hao wananusurika, mganga mfawidhi wa hospitali hiyo hapa naye anaeleza.
Wengi wao walikuwa wanapata tatizo la kutapika na kuharisha, kwa sababu ya kile chakula ambacho walikuwa wamekula. Na tulipochukua maelezo yao, wao walidai kwamba walikuwa wamekula nyama ambayo inaonekana ule mfugo ulikuwa umekufa, lakini wao hawakuutupa, wakaamua kula. Kwa hiyo ile ndio kikawaletea hayo matatizo. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tu hakuna mtu yoyote ambaye amefariki. Lakini sasa elimu bado inahitajika.
Familia hiyo ya watu 11, kati yao mwanamke ni mmoja, huku wanaume wakiwa ni 10, ambapo baadhi ya wananchi wamezungumzia tukio hilo.
Mimi ninachotaka serikali wakae makini, madaktari wakae makini na hizi ng'ombe za kufa manyumbani, ushauri wawe nyingi kwa watu ambao sio waelewa ya hizi madawa ya serikali.
Yaani ni kwamba wamezoea, ni kwa muda mrefu wanakula nyama ambazo hazipimwi. Kwa hiyo hizi ndio zinazotuletea madhara kwenye jamii ya Engusero.
Nikiripotia EATV saa 1 kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.